Tumekuja hapa kuja kuomba msaada ili dadangu apate kupata matibabu, ndio namtegemea, tutaishije? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada, ndugu watazamaji mnaniona hapa, ili dadangu apate kwa hata kama ni mguu wake utakuwa ni mfupi, lakini aweze kutembea. Hicho ndio ninachokiomba, ndio maana nimefika mpaka hapa.
Naombeni msaada wenu mnisaidie, maana hali yangu imekuwa tete. Nilikuwa nataka kama jinsi mlivyokuwa nyie, nilikuwa natamani mnisaidie msaada wenu.
Mtazamaji wa Global TV Online, karibu kwenye kipindi cha Global Jamii. Mimi naitwa Zaliam Adam. Leo kwenye Global Jamii tupo na Monica ambaye alipata ajali mwaka huu mwezi wa 5 katika shughuli zake za kupika chakula. Na hali ya Monica kama mnavyoiona mguu wake ulivyo hivi, atatuhadithia kwa ufupi ilikuwaje siku hiyo mpaka anapata ajali, na yeye anatokea wapi. Karibu Monica.
Mimi natokea Kibaha Mwembe Saba, maana nilikuwa najishughulisha na mgahawa, maana ndo nilikuwa naenda kufuata wateja, ndo nikapata ajali nilipokuwa navuka barabarani, ndo nikavuka nikapata ajali. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada wenu mnisaidie.
Unaitwa nani na wewe ni mkazi wa Kibaha au Kibaha ulikuja tu kwa ajili ya utafutaji?
Kibaha nilikuja kwa ajili ya kutafuta utafutaji maisha, ndo bahati mbaya nikapata ajali, nilikuwa najishughulisha na mgahawa.
Kabla hapo ulikuwa unakaa wapi na unaitwa nani, majina yako kamili?
Majina yangu naitwa Monica Joseph Lenyungu. Nilikuwa nakaa kabla hapo Kibaha, nilikuwa nakaa Dodoma. Ndo nikatoka hapo nikaja huku Kibaha. Akaniita mdogo wangu nje nikae huku tujishughulishe. Ndo nilikuwa najishughulisha mambo ya mgahawa, ndo bahati mbaya nikapata ajali. Nilikuwa naomba msaada wenu mnisaidie.
Wakati unapata ajali unakumbuka nini wakati tukio linatokea na ulikuwa ukifanya nini?
Nilikuwa navuka, ndo Wasamaria wema wakanisaidia, ndo wakanipeleka hospitali, ndo nikapata msaada. Ndo nikapata na.
Hapa nimeona umeongozana na mtu, huyu ni nani yako?
Ni mdogo wangu tumbo moja niliozaliwa naye.
Sawa. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Tuna Monica hapa anasema kwamba yeye alipata ajali na wewe ni mdogo wake. Unafahamu wakati wa tukio ulikuwa wapi na taarifa zilikufikiaje? Au unaweza kutupa historia fupi ya Monica? Au unaweza kutupa historia fupi ya Monica?
Ndio. Monica alikuwa anaishi Dodoma. Baada ya mimi nilikuwa naishi huku Kibaha, Miembe Saba. Ndio nikatafuta nauli ili nilimlishie aje hapa Kibaha ili tupambane na maisha. Baada ya kuja akawa anafanya shughuli yake ya mama ntilie na mimi nilikuwa nauza mboga mboga.
Alikuwa ameajiriwa?
Alikuwa ameajiriwa. Baada hapo mimi asubuhi naenda kuzungusha mboga zangu na yeye anaenda kufanya biashara yake ya mama ntilie. Baada ya hapo ilikuwa saa 1 usiku nakumbuka. Nilikuwa nyumbani nikapigiwa simu mida ya saa 1, nikaa nimepigiwa simu na shangazi yangu, akaniambia Monica, dada yako amepata ajali mbaya sana. Hapa nilipo nipo Tumbi mkoani hapo. Ndio hapo nilipoamua niende Tumbi Kibaha, nikamkuta Monica kweli amepata ajali mbaya sana. Ndio hapo tulipokuwa tunahangaika bado kumhangaikia Monica, maana alikuwa anatoka damu nyingi sana. Basi madaktari walipokuwa wanamtazama Monica wakatuambia huyu Monica kichwa chake kinaonekana kimepata kama yani kimepata tatizo. Kwa sisi hapa hatuna vipimo ambavyo vya kuweza kumpima kichwani, inatakiwa mpelekeni Muhimbili Moi. Kwa hiyo tukabidi tumpeleke Muhimbili Moi, ndo akaenda kufanyiwa matibabu, akaambiwa kichwani hana shida, ila ilikuwa mguu wake ndio wenye shida ambao ulikuwa umevunjika vibaya sana.
Sawa. Baada ya kupata matibabu hayo, na kwa sasa Monica hali yake ya mguu inaendeleaje?
Hali yake ya mguu kwanza si nzuri, kwa maana mguu wake ule mfupa ambao tulikuwa tunautegemea uunge umeharibika hapo alipo, upo nje na umekuwa umeliwa na wadudu, kiasi kwamba tulienda hospitalini Tumbi, wakamtazama akaambiwa huyu Monica mguu wake kwa kumtazama inatakiwa huu mguu wake afanyiwe operation awamu ya pili, eza huo mguu ukatwe au afanyiwe operation aingiziwe mguu ambao mfupa wa bandia. Sasa kiali yetu ya uchumi ambao tunao, kwa maana mimi ndio yeye wa kwanza, mimi wa pili, na najishughulisha na mboga. Kiasi ambacho kilichotajiwa ni milioni 1, na mimi uwezo wangu ni mdogo, na huyu dada yangu ndio wa kwanza, hana mume pia, na mimi sina mume. Kwa hiyo tumekuja hapa
Pole. Pole. Pole.
kuja kuomba msaada
Pole.
ili dadangu apate kupata matibabu, kwa maana hata akikatwa mguu na mimi ndo namtegemea, tutaishije?
Pole, pole.
Ukiangalia wazazi wetu wametengana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada. Ndugu watazamaji, mnaniona hapa, ili dada yangu apate hata kama ni mguu wake utakuwa ni mfupi, lakini aweze kutembea. Hicho ndo ninachokiomba, ndio maana nimefika mpaka hapa kuomba msaada wenu.
Pole. Pole sana. Pole. Hospitalini wamesema inahitajika milioni 1 ili aweze kufanya operation nyingine.
Ndio.
Mpaka sasa labda nyi wenyewe katika familia kuna msaada wote, labda mmeshafikia kiasi gani cha pesa ili na Watanzania waweze kuwasaidia?
Hapana, kwa maana kiasi kilichokuwa ni kikubwa, kila mtu bado ni hela ambayo ni kubwa sana, na uchumi saizi umeenda, yani umekuwa ni mkubwa, yani umekuwa ni mgumu kwetu. Kwa hiyo nilivyoenda kuwahusisha ndugu zangu kidogo, naona hamna ushirikiano.
Baba, mama wote wapo.
Baba yetu yupo, ila mama kidogo hatupo naye. Ila ushirikiano mara ya kwanza wakati Monica amepata ajali walikuwa nao pamoja. Ila sasa huu mguu walitegemea uwe katika hali nzuri, lakini sasa imetokea tena mguu umeenda vibaya. Kwa hiyo sasa walivyokuwa wamejikakamua mara ya kwanza, na hii safari ya pili tena watu wamekuwa wameuza yani mpaka vitu vya ndani mwao. Kwa hiyo wameshindwa kwa hili janga ambalo la mara ya pili. Kwa hiyo ndio maana mpaka nimefika hapa ili kuokoa mguu wa dadangu.
Ye mama hayupo, yuko wapi?
Walitengana.
Lakini mna mawasiliano na mama na baba?
Mawasiliano ya baba tunayo, ila mama yetu kidogo tulitokaga wadogo kwa watu kuwaigi kumuona.
Hamjai kufuatilia labda mama yuko wapi ili muweze kumshirikisha na yeye?
Kwa maana mimi nilikuja huku mdogo sana. Kwa hiyo sikuwaigi kurudi nyumbani.
Nyumba mnayokaa Kibaha mmepanga au ni ya kwenu?
Tumepanga, tunalipa kodi chumba cha giza 15,000.
Umesema ya Monica ni dada yako ambaye hamjalelewa pamoja, mmekuja kukutana ukubwani. Ilikuwaje mpaka wewe na Monica hamjalelewa pamoja?
Kipindi tulikuwa wadogo, nikipata habari kuwa wazazi wetu walitengana wakiwa sisi bado wadogo. Ilitokea majanga ambayo waliunguziwa moto, yani tulikuwa tumelala ndani. Kwa hiyo usiku tukakuta, kwa sababu nyumbani ni nyumba za giza na pia hamna nani bati, ilikuwa ni nyumba ambazo za majani. Usiku tulikuwa tumelala, tukaamka usiku tukakuta nyumba inawaka moto, tukabidi tutolewe nje. Ndo hapo baba tukakosa makazi, baba yetu ndo akabidi atuchukue atupeleke kwa dada zake ambao tunaishi mpaka leo.
Au shangazi zenu wapo na wanawasupport kuhusiana na swala la Monica?
Ni kweli wanatusapoti, ila ndo hapa kidogo hali ya uchumi kidogo imeyumba. Mara kwanza kweli walitusapoti, ila sasa kila unavyokucha na mguu unavyoenda imefika hali imekuwa ni ngumu.
Changamoto kubwa ambayo imepelekea mguu huu kupata tatizo lingine ni nini? Labda mlijaribu kumuuliza daktari akawaambia?
Changamoto iliyotufanya mpaka mguu wa Monica kuharibika ni mwoshaji, pia na hali yetu ngumu ya kifedha. Tulikuwa tunamuita daktari atufanyie usafi pale nyumbani, hatukujua kama kidonda kikubwa kilimzidi. Kwa sisi tulijua ni daktari anaweza kumsaidia, kumbe alikuwa anakiharibu zaidi. Na sisi pia tulifanya hivyo ili kuepusha gharama kubwa, maana hapa tunapoishi na hospitali Tumbi ni mbali, kuna kimwendo kikubwa ambao nauli shilingi 7,000 kila siku. Sasa tukaona bora tumuite daktari awe anakuja kumsafisha pale nyumbani, kwa tunampa shilingi 4,000 au 5,000. Kumbe ndo tumepelekea kidonda kukifanya kiwe kikubwa zaidi.
Pole sana Stella.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni mdogo wake na Monica ambaye amepata ajali, na kama mnavyoona mguu hapa, Monica amepata ajali mwaka huu mwezi wa 5 akiwa anavuka barabara. Monica ni mkazi wa Dodoma, amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Alikuja kwa mdogo wake kwa ajili ya kutafuta maisha. Monica kanajishughulisha na mama ntilie. Siku ambayo anaenda kumhudumia mteja kwa kumpelekea chakula, ndipo alipogongwa na bodaboda na mpaka kufikia hali yake kuwa hivi. Monica, unatamani kuambia nini watazamaji ambao wataangalia interview hii kupitia Global TV Online?
Nilikuwa naombeni msaada wenu mnisaidie, maana hali yangu imekuwa tete. Nilikuwa nataka kama jinsi mlivyokuwa nyie, nilikuwa natamani mnisaidie msaada wenu ili nirudi hali yangu ilivyokuwa zamani.
Gharama ni kiasi gani?
Gharama ni milioni 1.
Milioni 1 ukipewa unapona kabisa.
Bado lakini na madawa na nani na dawa natakiwa niongezewe milioni 1.
Okay, milioni 1 ni matibabu, lakini pia hapo kuna dawa, kuna kitanda. Stella, mliambiwa hospitali milioni 1 ni inatosha kitanda, dawa, kila kitu?
Tuliambiwa kwa gharama zote inahitajika ni milioni 1. Hiyo milioni 1 hiyo kutakuwa kuna dawa, kitanda, lazima itumike hiyo.
Kwa mkipata milioni 1 inatosha kila kitu.
Inaweza ikatosha.
Na mmeambiwa kwamba ni kwa lini anatakiwa arudi hospitali?
Anatakiwa kurudi siku ya Jumanne
Hospitali gani?
mkoani Kibaha Tumbi.
Hospitali ya Tumbi. Sawa. Na mtazamaji wa Global TV Online, kama tulivyomsikia hapa Monica na mdogo wake Stella wakizungumza changamoto ambazo wanazipitia baada ya dada yake kupata ajali na kupelekea kuumia mguu. Monica anahitajika aende hospitali siku ya Jumanne akafanyia operation nyingine. Jinsi ya kumsaidia Monica kwa yote atakayeguswa, unaweza kumtumia pesa kupitia namba 0766 39 36 26, 0766 39 36 26. Jina linatokea Johari Angovi. Gharama za matibabu ambazo zinahitajika hospitali ni milioni 1, ambayo atapatiwa kitanda na huduma zote, sindano na kusafisha kidonda mpaka atakapotoka. Kwa yote atakayeguswa, unaweza ukamcheki Monica au Stella kupitia namba hiyo. Lakini kama utakuwa umeguswa kumpigia simu kumfariji au chochote kile umetamani kumletea, unaweza pia ukamcheki kupitia namba hiyo, vitamfikia moja kwa moja. Mimi naitwa Zaliam Adam, lakini nyuma ya kamera ninaye Mohamed Telu. Endelea kuangalia vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.